ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Rahmani Rahim. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wapenda amani, ndugu zangu Watanzania wote ambao tupo hapa na ambao wapo nje hapa na ambao watatusikiliza, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awali ya yote, mimi na nyie tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishafanya kazi hiyo ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujulishane kwamba nimekuiteni leo hapa kwa nafasi zangu nyingi, ila chache tu miongoni mwazo ambavyo huwa nakuambieni mara kwa mara tukikutana kwamba mimi ni mratibu wa taasisi hii ya mashehe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, na hapa tupo katika ofisi yetu. Lakini pia mimi ni imamu mkuu wa Masjid Mnyamani, msikiti ambao upo Buguruni kwa Mnyamani. Na pia mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation, na pia ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali katika eneo linalohusu dini na jamii. Mimi ni mshauri kwenye eneo hilo tu, kwa sababu kama kiongozi mkubwa kama yule anawashauri kwenye maeneo mengi. Nimewaita leo hapa kwa ajili ya mambo matatu. Nizungumze na umma mambo matatu. Jambo la kwanza nimekuiteni nikupeni taarifa kwamba mimi ninaunga mkono mchakato wa mkataba wa bandari. Mimi Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid ninaunga mkono mchakato wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, na ninawaomba wanaohusika waendelee na insha Allah ukamilike. Hili ni jambo la kwanza ambalo nimekuiteni ili nitoe taarifa umma ufahamu hivyo kwamba ninaunga mkono. Lakini la pili, nimekuiteni pia nitoe taarifa kumkemea vikali mwanasiasa aliyetoa kauli za kejeli na dharau kwa mashekhe. Nyote mnafahamu kwamba karibuni kufanyika mkutano kule Temeke na mwanasiasa mmoja alipata fursa na fursa hiyo akaitumia vibaya. Miongoni mwa matumizi mabaya ni kuwakejeli mashekhe. Tatu, nimewaita pia kupitia kwenu niwatahadharishe Watanzania wenzangu wajiepushe na mpango mchafu wa kuidharau na kuitweza serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali iliyo chini ya Mheshimiwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwatahadharishe Watanzania mpango huu mchafu mbaya, wajiepushe nao. Na pia wajiepushe kulidharau Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwaaminisha Watanzania kuwa eti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anauza bandari za bara kwa kuwa yeye ni Mzanzibari. Nimewaitia hilo pia ili kujaribu kukanya lugha hiyo isiyo na nidhamu na isiyo na adabu kwa mkuu wa nchi. Mambo haya matatu ndio ambayo nimekuiteni kwayo. Ndugu zangu wanahabari, kuhusu mchakato wa mkataba wa bandari, na mara kwa wanasema mchakato wa mkataba wa bandari, mchakato wa mkataba wa bandari, niseme yafuatayo. Katika kadhia hii ya mkataba wa bandari wa Tanzania tumegawika katika makundi makuu matatu. La kwanza ni lile kundi ambalo linao utaalamu wa kuchambua mikataba mizuri na mibovu ya kitaifa na kimataifa.
Watanzania wapo ambao wana uwezo huo, wapo, lakini kundi hili idadi yao ni ndogo, ni watu wachache sana wenye taaluma hiyo. Kuna kundi la pili ambalo linasukumwa kukubali maoni ya baadhi ya viongozi wa vyama vyao vya siasa ambao wamewatahadharisha na kuwaaminisha kwamba mkataba wa bandari haufai, na pia wamewataka Watanzania wote waukatae, na wale wanaoukubali wanawatuhumu kwa tuhuma kadhaa ikiwemo rushwa. Mpoa rushwa wale ndio maana kubali. Poa rushwa. Yaani ukionekana wakubali poa rushwa ndio lugha ya mkato. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu ni kundi ambalo limejenga imani kwa serikali na vyombo vyake, kundi ambalo ndani yake wamo wataalamu wa mikataba wachache na wengi waliobakia hawafahamu sheria za mikataba, ila wanasukumwa, wana imani na serikali yao na vyombo vyake. Utaalamu hawana, lakini wana imani na serikali yao na vyombo vyake, kwamba serikali hii na vyombo hivi haviwezi kutuingiza gizani. Wako Watanzania wanaamini hivyo, wamo katika kundi hilo. Pamoja na uwepo wa makundi yote haya matatu, bado Mtanzania yuko huru kuamini fikra za kundi lolote, madhali havunji sheria na hatumii njia chafu kumlazimisha mwingine kufuata kundi lake analoliamini. Ndugu zangu wanahabari, mimi binafsi kwa nafasi zangu nyingi, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, na pia baada ya kuwasikiliza baadhi ya wabunge na michango yao bungeni kuhusu kadhia ya mchakato wa mkataba wa bandari, na pia baada ya kuwasikiliza baadhi ya watoa hoja wanaokubali na wanaokataa kuukataa mchakato wa bandari, wasikiliza pia wanaokubali napata muda na wasikiliza, na wanaokataa pia najipa muda wa kuwasikiliza. Matokeo yake nini? Ya nini nimepata baada ya kuwasikiliza hawa na kuwasikiliza hawa? Matokeo yake natamka bayana, nimevutiwa na hoja za wanaoukubali mchakato huu wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Narudia, nimevutiwa sana tena na hoja za wanaoukubali mchakato huu wa mkataba wa bandari kati ya serikali Tanzania na serikali ya Dubai. Nimevutiwa nao. Na hii ni kawaida. Kawaida ukisikiliza maneno ya pande mbili, lazima kuna upande mmoja utakuvuta. Na ukiwa ni mtu wa hoja, ule upande utakaokuvuta lazima ujenge hoja. Kwa nini unavutwa na upande huo wakati upande mwingine pia unakutarajia uvutike huko? Kwa nini? Narudia kusema nimevutiwa sana sana na hoja za wanaoukubali mchakato huu wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Na kwa kuwa upo uhuru wa kutoa maoni, Mtanzania anao uhuru wa kutoa maoni na uhuru huo amepewa na katiba yetu. Ninawashauri Watanzania wenzangu, tukiwa mmoja mmoja au tukiwa katika vikundi vikundi, tutoe kauli bila uoga kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Iendelee na mchakato huo ili hatimaye ahadi zinazotamkwa na viongozi zitimie, ajira ziongezeke, mapato yaongezeke, insha Allah. Sasa mwanadamu ukiwa taka kitu shatumalizie insha Allah. Na wale ambao hawajui Kiarabu wasiogope neno hilo insha Allah, maana yake Mungu akitaka, Mungu akipenda. Hakuna liwalo kama Mungu hajapenda. Kwa mkataba au Kiswahili kizuri, mchakato wa kuendea mikataba, ule mchakato ule uendelee ili haya matarajio haya yapatikane, na insha Allah yatapatikana. Ndugu zangu wanahabari, kwa nini nimevutiwa sana?
Nijenge hoja kwa sababu sitaki mwingine anisingizie. Mwenyewe niko hai na naweza kujieleza. Nimevutiwa sana kwa sababu kwanza, kwa kuwa serikali ni taasisi yenye wataalamu wengi, tena wengine wenye uzoefu wa muda mrefu, na yeye Mheshimiwa Rais Samia ni kiongozi mkuu wa taasisi hiyo, na kamwe sio sahihi kumvisha shingoni kadhia hii kama mtu pweke, kama mtu binafsi, si sahihi. Mheshimiwa Rais katika kadhia hii huwezi kumfanya kuwa mtu pweke, huwezi kumfanya kuwa mtu binafsi. Huyu ni kiongozi wa taasisi. Kwa muktadha huo, huwezi kumfanya binafsi hata kidogo anayepanga na kuamua bila ya kuishirikisha taasisi ya urais na vyombo vingine vya serikali. Ninajenga imani na taasisi hii ya urais chini ya kiongozi wake mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninajenga imani. Kwa imani hiyo ya hii taasisi, naunga mkono mchakato huu wa mkataba wa bandari. Naunga mkono kwa sababu naiamini ile taasisi, na taasisi yenyewe bahati nzuri ni taasisi ya muda mrefu, taasisi ambayo tunapokezana, haiwezi kuwa taasisi dhaifu ambayo ikawachukua Watanzania ikawatia kwenye chaka. Hiyo imani hiyo mimi sina. Mimi nina imani nzuri na kuiamini taasisi ile kwamba inaweza kuongoza nchi vizuri chini ya mkuu wake wa taasisi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii sababu yangu ya kwanza. Sababu yangu ya pili, kwa kuwa mchakato huu ulizungumzwa na kuchangiwa fikra ndani ya mhimili wa Bunge na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wake mkuu Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson likatoa ridhaa kwa serikali kuendelea na mchakato huo. Sio sahihi, sio sahihi, nasema sio sahihi kuwajengea mashaka na dhana mbaya wabunge wetu juu ya mchakato huu wa mkataba wa bandari, kwani wabunge hao tumewaamini na kuwapa jukumu la kutunga na kurekebisha sheria za nchi na kanuni zake. Vipi leo hii kwa mchakato huu wa bandari tuwajengee mashaka? Tuliwaamini hawa muda mrefu, wanatunga sheria kila siku, wanarekebisha sheria kila siku na wanatangaza kila siku. Tuliwaamini, tumewaamini, tunawaamini kote, ila eti kwenye mkataba wa bandari tuanze mashaka. Kuliko ni? Ndugu zangu wanahabari, kazi njema iliyofanywa na mihimili hii miwili, kazi njema iliyofanywa na mihimili hii miwili, serikali kuu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na bunge chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia, inanitosha mimi kutamka wazi wazi kuunga mkono mchakato huu wa mkataba wa bandari. Kwa mimi binafsi natamka wazi wazi, naunga mkono mchakato huu wa bandari uendelee, na nina imani insha Allah utatupeleka kwenye hiyo ziada ya matrilioni iliyotajwa, utatupeleka kwenye hilo tatizo la kupanda bidhaa kwa udhaifu wa kuchelewa kwa meli. Yani naunga mkono kwa upee, na alama yangu ni kunyoosha mkono kukubali. Kwa muktadha huo, ni vyema kila Mtanzania ajue kwamba uhuru huo anao, na moja ya hoja yake ni kuiamini mihimili hii mikuu miwili. Ama kwa upande wa taasisi na wadau wengine, vikiwemo vyama vya siasa, wanaharakati, asasi za kiraia na wanasheria, hata watu binafsi wanaweza pia nao kutoa mawazo tofauti na mawazo ya wengine. Uhuru huo upo, wanaweza kutoa mawazo hayo na Watanzania wanayo haki ya kuwasikiliza. Lakini ni vizuri kila Mtanzania akajua hakuna kiunganishi kati yake na wao. Hakuna pini inayowaunganisha kati ya hao watoa hoja ambao si bunge, si serikali. Hakuna kiunganishi. Hakuna kiunganishi. Yaani ufahamu hivi Mtanzania kwamba ukisema serikali unataja taasisi ambayo msingi wake imekuunganisha kwa kura. Ukisema bunge unataja taasisi ambayo msingi wake umeunganishwa na wewe kwa kura. Ukisema mwanaharakati, mwanaasasi, mwana nani, ni uwakilishi wa hiari, lakini hakuna kiunganishi kati yako na huo. Hii ndiyo nukta ya msingi kila Mtanzania anatakiwa aisikilize kwamba hakuna kiunganishi kati yetu na wao.
Ila ni kiunganishi cha khiari. Kwa ajili hiyo wanatuwakilisha, wanatusemea, lakini hatukuwatuma. Wanatuwakilisha, wanatusemea, lakini hatukuwatuma. Lakini bunge, serikali wanatuwakilisha, wanatusemea, tumewatuma. Na kuna baadhi ya watu wamesahau kwamba huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizunguka kuomba kura. Wako watu wamesahau hivyo. Tunawakumbusha, ukisikia mgombea mwenza maana yake ni mtu anayetembea na kuomba kura, hilo ulijue. Tunawakumbusha tena kwamba ukisikia mtu katika uchaguzi wa sasa aitwa mgombea mwenza, sio katiba ya zamani, wa sasa, lazima na yeye ahangaike kuutafuta ule urais. Na ndiyo maana wakati wa kura unapiga pata hali ya kuwa kuna watu hawa wawili. Ama ulizingatia hilo, huwezi kusema huyu kajikalia tu. Hapana, kuwa makini. Kwa muktadha huo sasa itakuwa ni maajabu. Itakuwa ni maajabu sana kwa Mtanzania ambaye atayapuuza mawazo, maoni na ushauri wa wawakilishi, ushauri wa wawakilishi tuliowapa uwakilishi kupitia kura zetu, ambao ni wabunge na serikali, tukayathamini na kuyashika mawazo ya wengine. Ili sio jambo la sahihi. Uliyemtuma na kuletea mawazo huyataki, ambaye hukumtuma kuletea mawazo unayachukua. Haya atakuwa ni maajabu. Tuacheni jazba, tuiamini mihimili yetu ya serikali kuu na bunge, na tutoe kauli za kukubali na kuridhia ili mchakato wa mkataba wa bandari ukwamuke, uendelee. Tutoke hapa tulipo, tuendelee mbele. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kumaliza eneo hilo la kwanza, na nimetamka wazi kwa mimi naunga mkono na mchakato uendelee. Eneo la pili ni kuhusu mwanasiasa aliyetoa kauli za kejeli kwa mashehe na kudai kwamba anakula nao nyama za kitimoto na kamwe hawana dini, na pia kuhusu chama ambacho kimempandisha jukwaani mtu asiyeujua Uislamu lakini awakilishe upande wa Waislamu na akakaribishwa jukwaani na kusindikizwa na muziki kama kejeli kwa jambo la kidini la Kiislamu. Kwanza na laani vikali kauli na vitendo hivyo. Mwanasiasa kusimama jukwaani kisha akatamka maneno ndani yake mashehe wakawemo akawataja au viongozi wa dini wa Kiislamu akawajumuisha kwa lugha za kejeli na dharau. Kwanza hilo na lilaani, na kile kitendo cha kumsimamisha mtu asiyejua Uislamu ili awawakilishe Waislamu, hicho kitendo pia hicho nina kilaani. Hivyo ni mnasihi na kumuomba rafiki yangu mwenyekiti wa chama husika awaamuru wale watu wawili waombe radhi, na yeye anawajua na mimi sina haja kuwataja hapa. Yule aliyesimama akawa na sura yake kwenye Qur'ani to Suratul Ishraq, yule aombe radhi, hatuna sura hiyo sisi. Na yule aliyesimama akafikia anakula nao nyama za moto, hawana dini hawa, yule mwenyekiti awaambie nyewe ombeni radhi. Kuomba radhi huko ni sehemu kwanza ya uungwana. Wakishafanya huo uungwana huo, tunafungua ukurasa mpya na kuufunga mjadala wa kejeli za kidini. Mjadala wowote wa kuwajadili watu waliokejeli dini hauna mwisho mwema. Kwa wakishaomba radhi, ule mlango uweze kufungwa. Na pia mbunge yule ambaye ni mbunge mstaafu anajenga hoja ya kuukataa udini na kutamka wazi wazi kuwa mbinguni kutakuwa na masela wengi sana kuliko watu hawa feki. Watu hawa feki maana yake viongozi wa dini. Na pia anauliza kwa nini kila anapotawala Muislamu ndio propaganda ya udini inazaliwa? Anahitaji majibu. Yaani dini, dini, dini. Anagusa eneo hatari. Wanasiasa wawe makini katika eneo la dini. Ni eneo hatari mno. Inabidi tuwe makini ili Utanzania wetu uendelee kuwa mmoja. Dini zetu zisitugawe, tuendelee kuwa wamoja. Hapo ndio nchi inakuwa ni bora, tunaendelea mbele ya safari vizuri. Anahitaji majibu yule. Hilo pia namuomba mwenyekiti aendelee kumpa nasaha yule kiongozi wake ambaye yuko chini yake, amnasihi, aombe radhi na afunge ule mlango ule, asiufungue zaidi.
Na hata alipotuambia kwa lugha ya kejeli sana kwamba sisi Waislamu tusimtetee mtu kwa sababu ya ushungi na kanzu, tuteteeni mtu kwa sababu ya haki. Tafsiri yake ni tusimtetee mtu kwa sababu ya ushungi na kanzu, tumtetee mtu kwa sababu ya haki. Tunamjibu huyo aliyesimamia na kuridhia Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake watoke nje wawe huru baada ya kuwa walikuwa gerezani. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, huyo aliyesimamia na kuridhia uhuru wa mikutano ya kisiasa uwepo, ndio maana leo mikutano ya kisiasa iko huru. Nukta ya pili. Nukta ya tatu, huyu aliyesimamia waliokimbia nchi wakafungasha mabegi wakaondoka wakatuacha tukateseka peke yetu kwa kuhofia usalama wao, leo wamerudi salama salmini. Huyu mvaa ushungi ni mtenda haki. Huyu ni mtenda haki huku kavaa ushungi. Ni mtenda haki huku kavaa ushungi. Tunapomtetea mvaa ushungi huyu ni kwa sababu ya uongozi wake mzuri, bora, uliotukuka, ambao dunia imekiri ubora wake. Maajabu sasa ni kwa wale wasioangalia kazi zake na wema wake, wanakejeli ushungi. Hapo ndo kwenye maajabu hapo. Mtenda haki anafanywa kwamba ile haki yote ile isiangaliwe, uangaliwe ushungi. Ni vyema kuwaambia Watanzania kejeli za kidini zina hatari sana. Tuweni makini mno, kwa sababu ushungi huu unapotajwa hauna lengo lolote. Lengo ni kuudhalilisha Uislamu. Ukisikia ushungi, hamna lengo lolote hapo. Lengo hapo ni kuudhalilisha Uislamu tu. Na wala si kwamba Waislamu hawajui. Waislamu wanajua kwamba hapa lengo ni kuudhalilisha Uislamu. Na hapa nitumie fursa hii, na nitatumia fursa nyingine nyingi tu ambazo Mungu amenipa, nitoe wito kwa kila Muislamu. Unapomuona Muislamu mwenzako anadhalilishwa, anakejeliwa, anadharauliwa kwa sababu tu ya Uislamu wake, wewe nawe Muislamu unao wajibu wa kumnusuru, kumtetea kwa sababu ya Uislamu wake. Akidharauliwa kwa njia nyingine, akidharauliwa kwa njia nyingine si tatizo. Kwa mfano, wanasiasa wanazungumzia ilani, katiba zao za vyama, sera zao za vyama. Hapo usitumie dini kumtetea mtu katika kadhia hiyo. Ilani, sera za vyama, chama changu kizuri, chama changu kibaya. Lakini Muislamu anapomuona Muislamu mwenzake anadhalilishwa, anaonewa, anadharauliwa kwa sababu ya Uislamu wake, na yeye Muislamu anao wajibu vile vile kuhakikisha anamtetea Muislamu huyo kwa sababu ya Uislamu wake. Hapa sasa hakiangaliwi chama, haiangaliwi biashara, haiangaliwi nini, inaangaliwa kumtetea mtu anayedhalilishwa kwa misingi ya kidini. Anayefanya dini ya mtu kuwa ni kigezo cha kumdhalilisha, wanatakiwa wanadini nao watumie dini hiyo hiyo kumtetea. Ni vyema sasa wanasiasa wakafahamu, wanasiasa wote wafahamu, Waislamu wanazo akili, wanao uwezo wa kufahamu kuwa katika haya maneno yanayohusu ushungi, hapa hamna ilani, hapa hamna katiba, hapa hamna sera, hapa pana kuidhalilisha dini. Kwa hiyo hawa hawawezi kuwa ni Waislamu ambao eti hawana uwezo wa kung'amua. Lazima wang'amue na watumie dini kumnyamazisha mtu anayedhalilisha Uislamu. Lakini kuna maneno mabaya sasa hivi Watanzania tunayaacha, na tunaacha anaendelea tu, hayafai. Wale Waarabu, hawajua Waarabu, angalia wenzenu Waarabu wana akili. Waarabu wao wamewapa hawa kitu kadha, wabunge wenu hivi. Waarabu, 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 Waarabu. Waislamu akili za kujua kwamba neno Waarabu maana yake unakusudia Waislamu, akili hizo wanazo. Maana kama tatizo ni uweupe, wazungu pia ni weupe. Sasa hawa akili za kujua hapa kuna kitu hapa. Sasa Waarabu, Waarabu, Waarabu sio lugha nzuri kabisa katika kuongoza nchi yetu. Neno hilo natakiwa tulikomeshe. Wawekezaji, wanahisa, wanini, tuwataje katika lugha ya kikazi. Kwa nini tuwataje kuna Waarabu hao? Waarabu hao nini? Ni mmea gani tunaupanda katika nchi yetu na tunauachia kila siku? Na pia kuna wale wengine wale Unajua huu mkataba huu, kwa nini kule Zanzibar haujapelekwa bandari za Zanzibar zikahusika? Angalia ule utaifa tunauacha. Neno Tanzania, utaifa tunaanza kuusahau sasa. Tunaanza kugawana mapande mapande, huyu atoka huku, huyu atoka huku. Lakini cha ajabu wale wanaohoji kwamba kwa nini mkataba huu wa bandari haukugusa Zanzibar, ni kama vile kuchukua kitu wakichukulia huku juu. Ni vizuri wakaanzia chini, kwamba tukumbuke huyu waziri huyu ni Mzanzibari ambaye amesaini mikataba mingi sana ya ujenzi wa barabara nyingi huku bara. Hivi tunavyosema barabara zajengwa nyingi sana, lakini aliposaini hizi barabara huku bara ambazo zinajengwa hivi ninavyoongea, hatukumuuliza wewe ni Mzanzibari na rais ni Mzanzibari, unasaini mikataba kujenga barabara za bara, kwenu huko Unguja na Pemba zimekamilika? Hatutaki barabara sisi. Kama una barabara nzuri kajenge kwanza kwenu na Pemba, Unguja na Pemba kajenge huko, Tumbatu huko nini, jenga. Tumenyamaza kimya, tufaidika na barabara. Ikifikia ni mkataba, badala ya kujadili hoja mezani, tujadili Zanzibari wao, na sisi tumenyamaza kimya. Sio jambo jema kabisa kuwaacha watu wanaotoa katika reli, tuwarudishe katika reli, tuende kwenye mkataba. Ndugu zangu wanahabari, ni vizuri kila wakati tuwe na umakini mkubwa sana, kwa sababu yule mbunge mstaafu kuna kitu kibaya amekizungumza juzi. Anasema yeye kwamba kila utawala ukiwa ni wa Muislamu ndio hoja ya udini inaibuka. Yaani neno hilo kulitamkia kwenye jukwaa la siasa, maana kuna vitu anaviamsha vilivyolala. Kwanza ni kweli, binafsi yangu nakiri kwamba ni kweli kila Muislamu akiongoza nchi hii hoja ya udini inaibuka. Hilo ni hoja ya kweli, kwa hilo nampongeza. Lakini sababu yake ni kwamba kila akitawala Muislamu ndipo viongozi wa dini nyingine wanapomkosoa bila staha. Kila akitawala Muislamu ndipo viongozi wa dini nyingine wanapovaa nguo za dini, wakapanda kwenye majukwaa, wakakaa kwenye nyumba zao za ibada, wakamkejeli Muislamu huyo na kumdharau Muislamu huyo, jambo ambalo hawalifanya akitawala mwingine. Hatuutaki ubaguzi wa aina hiyo. Kwa hiyo kama anauliza sababu, mbona kila akitawala Muislamu inaibuka hiyo hoja ya udini? Ni kwa sababu akitawala Muislamu wale viongozi wa dini nyingine wanavaa uniform zao kwenye nyumba zao za ibada, wanapanda majukwaani, hawana hofu, wanatoa lugha ambazo hawazitoi akiwa mwenzao ndiye anayetawala. Sababu ndiyo hiyo. Haya, akawakumbusha ili waache hiyo sababu. Ni vizuri sana Watanzania tukawa makini ili nchi yetu tusiipasue wenyewe, tusiipasue wenyewe. Juzi juzi nilikuwa nasoma kwenye mitandao, wako Watanzania wanalalamika, wanasema nchi hii kumbe huko zamani yaliwahi makanisa kuingia mikataba na serikali. Yaliwahi makanisa kuingia mikataba na serikali ya uendeshaji wa mahospitali na kadhalika. Mimi na kawaida moja, maneno ya kwenye mtandao huwa hayanisumbui, lakini kwa sababu yamekuwa ni mengi haya maneno, serikali sasa itoke hadharani iseme ni kweli lilikuwepo jambo hilo, na kama lipo tunalitibu vipi? Na kama huyu mmoja ni dhaifu, hana vya kuanzishia, ndio maana akapewa huyu, je, tunamwezesha au tunamwezesha huyu? Na je, ni kweli kwamba hiyo bajeti ya kufadhili hospitali itaishia hapo tu, haitasaidia dini nyingine? Haya mambo yatakiwa tuyaangalie kwamba Watanzania wa sasa ni Watanzania ambao wanahitaji majibu. Kwa binafsi nitumie fursa hii kuiambia serikali, ule wakati wa kusema mkataba huo ulikuwepo haukuwepo, wakati wake ni huu, kwa sababu huu ni wakati wa mikataba bwana. Maana kila mmoja mtaani ahoji mkataba wa bandari, kuna na mkataba huu pia nao watu wanauliza huku kulikoni. Ndugu zangu wanahabari, narejea kusema si jambo jema kuingiza yasiyokuwemo kwenye mkataba. Tuyaangalie yaliyomo kwenye mkataba, na mimi naita mchakato wa mkataba, maana wenzetu wameeleza vizuri tu kwamba huu ni mchakato, makubaliano fulani ili yaendee kwenye mikataba, na mimi nimesema ninayakubali na nimetoa alama ya kunyoosha mkono. Nihitimishe tamko langu kwa kuwatahadharisha Watanzania, msikubali kujiunga na kundi lolote la kumkejeli na kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumfanyia utovu wa adabu.
Lugha mbaya, lugha chafu, eti iwe halali kwa sababu anayesema hivyo ni mwanasheria na kasoma sheria, anamkejeli rais. Hapana, tusiruhusu kitu cha aina hiyo. Na pia msikubali kamwe kuwaacha wawakilishi wetu ambao tumewapa wenyewe kura tukawafanya watuwakilishe, tusiwaache hao tukadandia kwenye bango la wanaoitwa wanasheria ambao wenyewe ni mashahidi, waandishi na Watanzania ni mashahidi. Mtu anapiga kelele, mwisho yote kapata watu anaomba ubunge, kapata ubunge, pwika wa waziri tuli. Watu wa aina hii tuwe makini. Na hata wale ambao wenzetu pakichafuka, kumbe wana uwezo kuchukua mabegi na kutoka. Wewe wachukua begi uendapi? Uione mfata mwenzio siku likibumburuka ana begi lake na anajua namna ya kusafiri, anajua pa kufikizia. Wewe na mimi si watu wa kodi Bangala, kodi Tilibe kwa Mnyali, tunakwenda wapi? Kwa ni muhimu kuwa makini, tusichafue mahala ambapo sisi hapo hatuna mahala mbadala. Tatu, msikubali maneno yoyote ya kuidharau na kuitweza mihimili hii miwili, serikali na bunge. Mtu akidharau serikali, usikubali. Mtu akidharau bunge, hapana, usikubali. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo ni kutengeneza nchi ambayo haiheshimu sheria. Narudia tena kwamba naunga mkono hoja ya mchakato wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai uendelee ili tuneemeke kwa ongezeko la ajira na mapato.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.